Man, cut bro,
Asiendi kwa no. Yes, bwana, it's your boy Cutting Master.
go up.
Umeona umekula kitu watengwa ni fulu ile laana.
Na pia kuna full ile baraka, yani ukitaka laana tunakulainisha, ukitaka baraka unabarikiwa. Ni wewe tu jinsi unavyokuja dukani mteja.
Ni fulu ile baraka.
Yes, wewe umekuja kuchukua nini?
Mimi kuchukua laana.
Laana. Cutting Master ameamua apigwe full ile laana. Umepata laana. Safi kabisa.
Bwana, my brother JCB, mimi leo nimefurahi sana kukuona.
Yeah. Mimi mwenyewe nimefurahi kuona, afu nimefurahi kujua kwamba wewe ni mchizi wa kaskazini, wewe ni mtengwa, wewe ni mweusi.
Yeah. Si ndio?
Yaani wewe ni kila kitu. Au vipi brother? Haina noma.
Yeah, kabisa my brother.
Yeah.
Na tumefungua pia ofisi hapo unajua.
Nimepata habari, inabidi kesho nije nitengeneze kidogo hivi hivyo.
Wekeke ndevu sawa na nini?
Yes.
Nakubali my brother. Bwana, hongera sana kwanza. Naona umejiswitch kwenye kivingine kabisa.
Asante. Kiaina nimejaribisha tu kubadilisha mchezo, lakini bado ni still tuko kwenye game. Kutokana na game yetu ya hip hop inazowaga ina nguzo. Kuna break dance, kuna DJ na pia kuna fashion. Sasa mimi nimeingia kwenye fashion kidogo.
Kwa bado upo kwenye misingi ya hip hop.
Bado nipo katika pale pale, alafu bado nachana vile vile. Albamu hii hapa.
Ndio. Hii hapa albamu yetu hii hapa hii.
Umeiona ndio albamu yangu ya mwisho, hii ndio ya mwisho.
Fundi hii.
Inaitwa Fundi 2, nimefanya na Wakongo kibao paka Sugu yupo ndani, waheshimiwa wako ndani, kwa hiyo jamani tuheshimiane.
Ndio.
Yeah. Kumpata mbunge anafanya naye rap.
Tuheshimiane mpaka mbunge. Sio poa.
Yes, inabidi iwe level fulani.
Alafu sio tu mbunge fogo, mwanaharakati.
Mwanaharakati, afu mwanaharakati, afu fogo.
Noma.
Anavaa miwani amenunua New York. Miwani ya 350,000, unakuwa na mchezo.
Kwa huko. Noma sana. My brother, bwana mimi naomba kujua kabla ya kuongelea kidogo album, naomba kujua.
Yes.
Mziki wetu, madawa. Madawa, mimi natamani kuongelea madawa zamani na sasa hivi. Unaona hichi kizazi cha sasa hivi kinaweza kikawa kama vile cha zamani kwenye upande wa utumiaji wa madawa, hususan unga.
Mimi kwanza sijawahi kuwa mraibu wa hiyo vitu, kwa hiyo siwezi kujua sana mambo ya hiyo mambo, lakini unga upo kuanzia miaka ya 70, 80 huko, sio sasa hivi. Umeona, sema sasa hivi tu umekuwa kwa kasi sana. Watu wanatumia, tunaona wanaathirika hivyo.
Wana support sana pia harakati. Naona.
Sana sana sana. Imefikia stage mtu akija Arusha lazima afike kwanza dukani apate kibali ndio.
Aendelee na mishe zake.
Unajua kama mimi nimekusubiri sana bro, sana.
Noma sana, yani nimeshindwa kwenda na muda.
Sana nimekusubiri kuanzia kipindi kile cha show ya Tukusa.
Ndio.
Nikasema jamaa atakuja hapa, na leo umekuja, nimefurahi. Ndio hivyo tunafanya kazi.
Asante sana mafana.
Umesikia zaidi uko town afu hajafika mpaka sasa hivi, lakini utamuona tu hapa.
Zaidi lazima aje.
Yeah.
Wakija watu kutoka Dar es Salaam wengi lazima waje wakutafuta JCB. Ni kwa sababu pia ni mabrother ambao uliishi nao vizuri.
Yeah. Yeah.
Na hiyo sifa ya kuishi na watu vizuri unayo yani miaka yote.
Yeah.
Ndio maana nafikiri hata ukipita hapo nje utaona na machizi fulani hivi ambayo unagundua kabisa kwamba hapa kuna harakati ambazo zinazoendelea kwamba mwamba yuko sawa. Hivi kwa duka lako kwa haraka haraka, sio? Linaweza likawa lilikugharimu mtaji wa shilingi ngapi?
Siwezi kukumbuka sana, lakini ilikuwa ni hela, kwa sababu kulipa kodi yenyewe ni 6 months, ilikuwa ni hela, na ule mtaji wa kwanza mdogo sana, nilikuwa niliingiza hapa na nguo ndogo sana.
Ni mzigo wa hela. Lakini taratibu unaona acha basi.
Nilianza na nguo 7. Kikubwa ilikuwa tu ni kupata mtaji wa kulipa kodi ya nyumba. Kwa hiyo nilipopata ule mtaji nikaweka, nikakaa mwezi mzima bila kuingia hapa ndani, kwa sababu nilikuwa natafuta mtaji sasa. Yaani mimi kwanza kufikiria kitu kile kubwa, lakini kupata ile kubwa haikuwa rahisi.
Harakati.
Kwa hiyo nikapata mishemishe tu, nikaanza na t-shirt 7, nilikuwa nimezitundika hapo.
Da.
Ila nilikuwa sili hela ya dukani.
Uli hela ya dukani, utafuta hela ya kula.
Yaani mimi nikiuza ya dukani hapa tu, nitampigia hata Mwafrika wake brand, bro, mimi sijala bana, hadi ancheki na anancheki. Au tampigia mtu mwingine tu ima bana, mimi sijala leo, atancheki. Lakini kwa zile ila nikiuza t-shirt moja mbili, nenda kwa mwindi pale naongeza 3 4 midukani. Mara ikafika, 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 pa, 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 nikaenda Dar es Salaam, nikarudi na mzigo wa kutosha kiasi chake, ila tusikurudi nyuma tena kuanzia hapo.
Ukaenda kuongeza mzigo wa kutosha. Masuala ya nguo.
Ila sasa hivi nakula hela ya dukani.
Tayari sasa hivi lazima ule hela ya dukani.
Nimefikia hiyo stage sasa, ninakula hela ninachokiuza pia naweza kula, kulipa kodi ya hapa, kodi ya nyumbani. Kwa hiyo imekuwa flexible kidogo.
Safi sana. Hizi ni harakati na ndo vizuri biashara unapoikuza taratibu inakuwa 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 ni nzuri, na pia wewe mwenyewe unakuwa unaona maendeleo yako. Ni tofauti na kwamba umeweka duka la milioni 15 aliyakuwa baada ya muda fulani unaona kama nguo hapa kuna kapengo.
Yeah man. Mapengo mapengo yani. Mimi mwenyewe sipendi mapengo kama yale juu nikiangalia vile siyapendi.
Lakini unaumia.
Unaona?
Lakini unakuwa unajipa hope kwamba unaweza.
Yaani kuna sometime hadi sitaki kuuza ili pengo lisi. Sasa sijui umenisoma.
Lisionekane. Yaani kuna wakati unatamani hii tuzishushe ikae pale.
Hivyo yani. Ikae hivi pengo lisitoke. Sipendi pengo kabisa. Yeah man, hivyo bro.
Da, noma sana, noma sana.
Yeah.
My brother, naomba tuwashauri vijana ambao wanafanya game ya mziki, lakini pia wana focus zaidi na mziki kuliko kufanya pia biashara, kwa sababu umeshafanya sana.
Mziki, sikiliza, mziki mimi nimefanya kwa miaka ya kutosha sana.
Naam. Ndio.
Yani nimekaa nao sana mziki, mziki na udai sana bro. Mziki umenipa tunzo, mziki umenipeleka. Mimi nimefanya show Ufaransa, nimefanya show Norway, Denmark, mziki huo. Kwa hiyo lakini bado na udai sana.
Mziki umekupeleka nchi nyingi.
Umeshanisikia? Kwa hiyo nawashauri watu wangu wafanye mziki na biashara vingine pembeni pembeni. Ukikomaa tu kwenye mziki, tutaishia tu kwenye pombe na madawa kulevya. Kwanza leo nimeona hongera sana kwenye Instagram yako, nimeona kuna kijana umempeleka sober house.
Yes. Anaitwa Kachala, anaitwa Kachala yule mshikaji.
Anaitwa nani yule? Kachala, umesikia jirani yangu anasema alikuwa anapita hapo anamwokotea kopo. Kwa Kachala sasa hivi yuko sehemu sahihi, amepumzika, atapona au vipi? Kwa hiyo watu hiyo ndio nzuri sasa.
Kabisa, kwa sababu pia ameridhia mwenyewe pia.
Watu wengi wanapelekwa sober house kwa kukamatwa, si kufungwa. Hiyo haiwezi, lakini mtu akikubali yeye mwenyewe, kaka nipeleke, huyo anaenda kupona.
Nafsi. Ah, no. Asante sana my brother.
Yeah man.
Bana, pia tunaendelea kuendeleza harakati za hapa town kwa sababu tayari mimi ni mfanyabiashara wa Arusha. Mimi naomba mnipokee kama kijana wenu, kama mtoto wenu pia.
Yes. Yani karibu sana Cutmaster, karibu sana. Ukishashika mkono wa dhahabu, basi umeshakuwa uko sehemu sahihi kabisa.
Si ndio? Asante sana my brother.
Umebarikiwa japo umevaa t-shirt imeandikwa full ile la. Haina neno brother.
Eh bana, nimepata bahati ya kuja kuonana na kakaangu, au sio bana?
Haire. Yeah.
Unaambiwa itakuwa ukija uonane na wenyeji. Sasa wenyeji wenyewe ndo hao, hao ndo wenye mji wao. Hii logo nasikia iko toka mwaka 2000 Watengwa.
Mbili ni 25 years sasa hivi, ni kama mtu yuko amtoka chuo na anafanya kazi na hii na mjukuu, ingekuwa ni kitu kinazaa.
Ni kweli, ni kabisa.
Yeah, man.
Watengwa mwaka 2000 mpaka leo logo bado inaendelea ipo tu.
Yeah. Yeah, miaka 25. Yeah. Yeah, man.
Kweli noma. Noma sana. Mwanetu, tuendelee kumsupport mwanetu. Ana duka lake kali sana, ana t-shirt kali full ile laana. T-shirt kuna plain ambazo zina print.
Ukitaka plain unapata, ukitaka kuprintia pia tunakuprintia kitu chako chochote ambacho wewe unataka. Kama wewe ni Rozi, unataka kuprintiwa labda ua rozi, unakuja hapa tunakuwekea rose of course.
Si ndio?
Au vipi?
Bwana tuna print kama unataka kuprint afu ujuage ukaprintie wapi, basi njoo kwa mwanetu JCB anakugongea logo yako safi kabisa.
Peace, yeah.
T-shirt anazo hapa hapa, ukija na t-shirt zako pia yote ni sawa. Bwana pamoja sana my brother.
Peace bro.
Nakubali.